Mwenye mvuto kutoka Wanalunya Simba Sports Club, Kay Mziwanda. Bwana, uko mbugani, uogopi?
Nimekuja kutembelea ndugu zangu.
Eh? Uogopi?
Asa naogopa nini?
Bwana, tukio lilotuleta huku limekamilika. Sasa hivi ni wana Simba kusherekea uzi mpya.
Wa mnyama.
Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Umetambulishwa leo?
Ametambulishwa.
Ah.
Kwa hujaziona?
Sasa wewe
Kwa mtoko kumbe hujaziona mpaka sasa hivi jezi za Simba.
yani wakati jezi zinatambulishwa.
Wakati upo hapa.
Mimi nimetoka huku nilikuwa na njaa. Kwa hiyo wakati jezi zinatambulishwa, mimi nilikuwa kwenye gari. Si unanielewa? Kwa hiyo nimejaribu kupita pita mtandaoni, kaa bado sijaziona.
Kwa hiyo
Hebu nionyeshe.
Washa hapo, ingia Simba Sports Club hapo chap.
Sasa mimi sina nanio.
Una data? Mtandao.
Niwashie tu, niwashie tu.
Washa.
Niwashie tu.
Sawa, ngoja mbona kuwashia? Sawa, ngoja. Hapa lazima wakati tunazungumza kuongea lazima jezi uzione.
Nionyeshe kwanza ili nijue namna ya kuzungumzia.
Sawa. Shida si uzione? Imeisha hiyo.
Hujaona bado?
Na kuwekea hapa kidogo.
Huko
Network inasumbua. Hiyo tuko mbugani? Tuko mbugani.
hamna hata nani.
Mbugani hapa ni mbugani K.
Unajua nimechoka sana leo.
Lakini uzi una
Umenyooka. Sasa Sunderland ana shombovu mnafikiri? Mtu wa maana kabisa.
Uzi unazingua, lakini hapa lazima
Sunderland hana shombovu. Si ametengeneza Sunderland mwenyewe? Sasa kama katengeneza Sunderland mwenyewe ana shombovu. Ubaya ubwela.
Nataka uzione ili ukianza kuzichambua useme mwenyewe. Uhesabu.
Mpaka sasa hivi dakika 3 zishaisha kaka.
Sasa sina nakutafutia. Sasa hapa chuma ina load. Chuma lazima iload.
Hebu
Sasa wazungu wamo, mtandao umekubali. Umeziona? Hizo ndio jezi za mnyama Simba Sports Club. Useme jengine sasa.
Kwenye peji ya klabu nataka.
Kwenye peji ya klabu nataka. Anataka Kay Mziwanda anataka kuona jezi za Simba kwenye page ya club.
Hii nyeupe ya maana kabisa hii.
Ngoja kwanza. Hii nyeupe hii.
Hii nyeupe kali.
Okay.
Nyeupe. Hii ndio jezi nitavaa. Yaani hapa mimi ni nyeupe na blue.
Ya blue
Blue hiyo. Blue ndio na hamahama. Sasa tunakaribia kwenda kwenye blue bahari.
Ndio hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Blue ni blue tu kaka.
Hebu zichambue kidogo K. Ushaziona?
Yaani shida mnanipa wakati mgumu, unajua leo yani.
Si hizi.
Yaani unajua shida ni nini? Shida ni nini?
Au zinaonekana vizuri?
Siko sawa mimi.
Yaani jezi zimekuchanganya mpaka hauko sawa.
No, sio jezi. Yaani siko sawa tu.
Shida nini?
Safari ndefu alafu ni
Lakini ulikuwa umejiandaa kwamba tunakwenda kuzindua jezi.
exact nimejiandaa, lakini hali yangu ya kiafya imebadilika. Watu ambao walikuwa karibu na mimi waliniona.
Ghafla ulishtuka.
So nilishtuka, yani hali tu yangu ya kiafya ilibadilika.
Au damu zenu na hawa rafiki zako hazijaendana.
Wewe ni macho matatu hiyo. Sije kabisa.
Au damu zenu hazikuendana na hawa rafiki zako wa huku.
Hapana, yani ni hali tu imechange. Lakini mimi na uhakika kesho nitaanza rasmi kuzungumzia uzi wa mnyama.
Kesho.
Wakati huo nimeutinga. So nazungumzia nimevaa ubaya ubwela, nimeutinga.
Manake akatio unao.
Yani so na uchambua moja moja.
Unauchambua moja moja.
Yaani na uhakika kesho ndio siku ya kusamehewa madeni.
Wewe wewe. Kisa jezi pia.
Sikatengeneza Sunderland.
Ndio.
Sasa wewe ushaona Sunderland ana imekaa sanda.
Na akafupisha pale sanda. Kaweka sanda.
Maana yake Sunderland.
Yeye kaweka tu sanda.
Kwa hiyo nyewe mmemaanisha nini?
Sanda.
Land.
Lendi ndo kaiondoa.
Yaani kaona isiwe tabu.
Kwani kuna ubaya?
Ndo nakuuliza.
Ndio maana ya ubaya ubwela. Tunaamua tu kuweka tunachokitaka. Shida iko wapi?
Mnaweza mkatoa ile sanda mkaanza tu kule lendi.
Tukaweka lendi. Kila kitu kinaweza.
Lakini msimu huu mmeanza na sanda.
Inawezekana msimu unaokuja tukaandika lendi au jezi za kombe la shirikisho tukaandika lendi mbele.
Kwa hiyo na sanda zile zikabakia na leli.
Kwani shida iko wapi? Si za kwetu.
Na mwanyie.
Mimi na uhakika shughuli haiwezi kuwa ya kawaida. Kama ametengeneza Sunderland mwenyewe ambazo ametengeneza jezi za msimu uliopita, basi uzi wa mnyama ni mkali. Wana Simba tu waingie madukani waanze kununua.
Tarehe 3 tutegemee makubwa zaidi.
Yes, na wana Simba wataenda wakiwa wamependeza. Yaani njoo Simba leo uko na uzi mpya.
Okay.
Yes.
Mpya.
Umeng'aa.
Iliyozinduliwa mbugani.
Ambao hapa mbele kuna sanda.
Hapa mbele kuna sanda. Bwana sawa. Ongea na wana Lunyasi sasa. Kwa ujumla mnaenda kuanza msimu mpya. Msimu ambao kwa hiki ambacho kinaonekana maana sasa hivi mko pamoja.
Yes.
Ligi itakapoanza sasa pale ndo watu wanategemea kuona makubwa kwa wachezaji.
Nafikiri ni matarajio ya kila mwana Simba, matarajio ya viongozi. Tunashukuru Mungu tumeendelea kudumisha dhana yetu. Dhana yetu ya nguvu moja imerejea. Yaani ubwela ni kurejea. Ubaya ubwela umerejea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ninaamini msimu huu tutafanya makubwa zaidi. Tutaufanya ule ubaya ambao tumeudhamiria kufanya.
Okay.
Mwanao sana.
Yes.
Kibu Denga, Kibu Dennis Boss. Nasema mwanao kwa sababu wote mna rasta fulani hivi za ukandaji. Umesikia sakata lake na leo Ahmed Ally amelizungumzia.
Amezungumza
Kwako wewe ni mchezaji wenu, ameshasaini mkataba, maana ni kijana wenu, ni mfanyakazi wenu, ni mtumishi wenu.
kwa miaka miwili na hawadai.
Fanya bwana jambo kama lile bwana. Wewe
Ametoroka. Alafu ameweka ile nyimbo siendi, nasema siendi, siji.
Haji anasema hai. Unamwambia nini sasa?
Kwa hiyo ameamua kutufanyia ubaya ubwela.
Amefanya ubaya ubwela.
Basi na sisi tutatafuta namna ya kumfanyia.
Kwa mfano wewe ukiambiwa utoe neno, umshauri Kibu au uzungumze, unasemaje?
Kumshauri mtu aina yake ni kipengele, lazima utumie akili ya ziada sana.
Yani
Yes. Lakini kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye alikuwa anda ya Simba, alishakamilishiwa mahitaji yake yote na kila kitu, tuachie uongozi, tutajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo sisi tunatulia kusubiri kama ambavyo alitoa taarifa ya kuhusu yeye na kama ambavyo msemaji amelizungumzia kuhusu yeye, lakini pia tunasubiri taarifa ya viongozi na hatua ambazo watazichukua juu yake.
wanasema
Kwa hiyo sisi tupo tunasherehekea, tupo kwenye siku ya Simba Week. Kwa hiyo tunaendeleza hivyo. Hao mengine tunawaachia viongozi. Tunajua mtoto mdogo yule. Yaani mjini tumlete sisi afu atusumbue.
Kuna watu wanasema kwamba jamaa ameshaanza kumtikisa tikisa.
mjini kaja kwa ajili ya mnyama.
Nani?
Au hela zile milioni 300 alizopewa zote ndo zimemchanganya kidogo.
Wamchukue kama wanamtaka.
Wamchukue kama wanamtaka, wala mna habari naye.
Wao umeona kuna mtu anahangaika naye. Tuko busy, yani tuna focus na mambo mengi sana. Na vitu vingi sana vya kufanya, yes. Kwa hiyo hilo nalo litashughulikiwa, viongozi watalishughulikia na litakaa sawa.
Haya bwana, kesho.
Tumemaliza eh?
Fresh. Kesho tutazichambua vizuri ile sanda, ile Mo Cola, Mo Extra utatuambia hii.
Coca-Cola leo sasa hivi eh?
Mo Cola.
Mobox hamna.
Nyuma tujaziangalia vizuri, lakini hapa mbele kuna Mo Cola, Mo Sport, kuna sanda.
Eh. Tajiri katia hela.
Tajiri karudi, tajiri karudi.
Hela zote.
Aeke na Mobox, aeke na Moboxer.
Tajiri karudi. Aweke?
Na Moboxer.
Ya kweli anatoka moyoni Kei, ngoja kwanza.
Wewe usajili huu wote huu unafikiria hela imetokea wapi? Eh?
Kei anatoka moyoni lakini hayo. Aweke Mo Boxer.
Aeke na Mobox.
Bwana. Sawa, tajiri amesikia.
Haina shida ndugu yangu.
Klabu bingwa atalifanyia kazi. Haya kwenye shirikisho makundi atalifanyia kazi.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Asante sana.